Hazitoshi, lakini tumeagiza halmashauri fedha yao itengwe sasa kujenga vyumba madarasa, nyumba za walimu, matundu ya vyoo na huduma nyingine. Mwaka huu tumefaulisha sana, zaidi ya wanafunzi 887,445 wamefaulu, wasichana kwa wavulana. Hao wote lazima waende shule wakaanze kidato cha kwanza. Tuna mapungufu ya vyumba zaidi ya 3951. Baada ya kuwa wanafunzi wengine wameingia sekondari, kuna wanafunzi wanabaki hawana vyumba. Vyumba vilivyobaki hivyo ni 3951 nchi nzima, hata hapa mkoa wa Mwanza vile vile, kila halmashauri. Jiji la Mwanza lina upungufu wa vyumba 120. Jana nimewaambia fedha zao zote sasa zielekezwe kujenga vyumba darasa, na zoezi liwe endelevu, lisiwe zoezi la kutaka labda waziri mkuu au makamu wa rais au rais atoe maagizo jenga jenga jenga. Iwe ni zoezi endelevu, kwa sababu kila halmashauri inajua kila mwaka wangapi watafaulu kwa kwenda form 1. Sisi tunafanya mtihani ya mwaka, ile ndio inaonyesha wangapi watakwenda, lakini sisi tunajua tumewasajili wangapi wanaokuja. Na sasa hizi walimu hawa baada ya kuwachekecha wale walikuwa wanakuja hapa wakiwa sio walimu, sasa hizi waliobaki wote ni walimu, wanafanya kazi nzuri, wanafaulisha sana. Na sisi tunajua kila shule msingi watafaulu wangapi. Jukumu la halmashauri kujenga vyumba madarasa kabla hata kuja kuagizana kwa nguvu nguvu hivi. Ziko fedha zinaletwa kutoka serikali kuu, bado hazitoshi, lakini tumeagiza halmashauri fedha yao itengwe sasa kujenga vyumba madarasa, nyumba za walimu, matundu ya vyoo na huduma nyingine. Mwaka huu tumefaulisha sana, zaidi ya wanafunzi 887,445 wamefaulu, wasichana kwa wavulana. Hao wote lazima waende shule wakaanze kidato cha kwanza. Tuna mapungufu ya vyumba zaidi ya 3951. Baada ya kuwa wanafunzi wengine wameingia sekondari, kuna wanafunzi wanabaki hawana vyumba. Vyumba vilivyobaki hivyo ni 3951 nchi nzima, hata hapa mkoa wa Mwanza vile vile, kila halmashauri. Jiji la Mwanza lina upungufu wa vyumba 120. Jana nimewaambia fedha zao zote sasa zielekezwe kujenga vyumba darasa, na zoezi liwe endelevu, lisiwe zoezi la kutaka labda waziri mkuu au makamu wa rais au rais atoe maagizo jenga jenga jenga. Iwe ni zoezi endelevu, kwa sababu kila halmashauri inajua kila mwaka wangapi watafaulu kwa kwenda form 1. Sisi tunafanya mtihani ya mwaka, ile ndio inaonyesha wangapi watakwenda, lakini sisi tunajua tumewasajili wangapi wanaokuja. Na sasa hizi walimu hawa baada ya kuwachekecha wale walikuwa wanakuja hapa wakiwa sio walimu, sasa hizi waliobaki wote ni walimu, wanafanya kazi nzuri, wanafaulisha sana. Na sisi tunajua kila shule msingi watafaulu wangapi. Jukumu la halmashauri kujenga vyumba madarasa kabla hata kuja kuagizana kwa nguvu nguvu hivi.